Muhammad anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyakul khairan au liyasmut. Haya maneno kwenye chombo haya, mimi nafungua chombo hiki. Chomboni kuna maneno yanasema, anayemuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme kheri au anyamaze. Kuna mawili tu, kuna kusema kheri na kuna kunyamaza. Ukiona unasema sema tu lilioko, lisiokuwako, lifaalo, lisilofaa, litakiwalo, lisilotakiwa, wewe humuamini Allah na siku ya mwisho, kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema tena, man uqiya sharra kabkabihi wa sharra dhabdhabihi wa sharra laklakihi faqad uqiya sharra kullahu, atakayekingwa na shari ya dhabdhab, kabkab, laklaku, amekingwa na shari zote. Mimi sitaki dhabdhabuka, sitaki kabkabuka, nataka laklakuka. Ukikingwa na shari ya laklak, taalamuna ma huwa laklak ya ikhwa, alisanu. Akikingwa mtu na shari ya ulimi wake, ulimi una shari kubwa sana. Ukiona Mtume anasema ndo umeokoka na shari zote, ni kana kwamba imamu wa shari zote za dunia ni ulimi wako. Ndio Mtume kasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhiri falyakul khairan au liyasmut, mtu aseme kheri au anyamaze. Na hii ni popote. Ukiwa nyumbani kwako sema kheri, kama huna nyamaza. Ukiwa maulidini kama hapa sema kheri au nyamaza. Usikae maulidini la kheri la kusema huna, lakini unasema, ulikuwa hufai kuja hapa, kwa sababu unakuja kwa mtu aliyefundisha. Kama huna kheri unyamaze, na hapa hapa huna kheri na unasema, umekosa sababu ya kuja hapa.